Wapendwa watazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibuni katika tafakari yetu ya neno la Mungu, Dominika ya 30 mwaka C, mwaka huu 2022. Majina yangu ni Padri Paulo Uria, nafanya utume wangu katika ofisi kuu ya Jimbo Katoliki Moshi na pia ni mlezi wa waumini wa Katoliki wa kigango cha Mama Maria, Mama wa Mungu, huko uwanja wa ndege Kia. Wapendwa watazamaji, masomo ya Dominika hii yanatoka katika Agano la Kale, kile kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 35 aya ya 12 mpaka ya 14, kisha ile ya 16 mpaka ya 18. Na somo hili linatuambia kwamba Mungu si kiziwi kwa kilio na sala ya yatima. Anawasikiliza wajane na anawajali wote ambao wanaomkimbilia. Na bahati nzuri somo letu la pili natoka katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Timoteo, barua ile ya pili sura ya 4 aya ya 6 mpaka ya 8, kisha ile ya 16 mpaka ya 18. Na hii ni barua ya Mtume Paulo kwa Timoteo na Tito, na Paulo anaeleza kwamba katika maisha yake amekutana na mateso mengi na akayavumilia. Hivyo anawatia moyo wafuasi wake Timoteo na Tito kwamba wadumu katika utume, wasikate tamaa, wamtegemee Mungu. Na somo letu la Injili Dominika hii natoka katika ile Injili ya Luka sura ile ya 18 aya ya 9 mpaka ya 14. Bwana wetu Yesu Kristo anasimulia juu ya Farisayo aliyekwenda kanisani ama hekaluni kusali, na huko anamkuta mtoza ushuru. Huyu Farisayo anapoingia na anapokuwa huko, anaanza kujigamba, kujisifu mbele ya Mungu, kusifu maisha yake na yale yote anayotenda, na wakati huo huo kumdharau yule mtoza ushuru. Yesu anasema yule mtoza ushuru yeye alijinyenyekesha, aliinama na kukiri kwamba Mungu ampokea, msamehe, kwani ni mdhambi. Wapendwa watazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibuni sasa tutafakari kwa kifupi masomo mawili hasa kati ya masomo yetu matatu ya leo. Wapendwa wana wa Mungu na wasikilizaji, leo Mama Kanisa katika adhimisho la Dominika ya 30 ya mwaka C wa Kanisa, kwa namna ya pekee masomo yetu yanatutafakarisha mimi na wewe kuwa tuwe wanyenyekevu pia wa kweli mbele ya Mungu na watu. Yanatutafarakisha kwamba tujue kuwa Mungu anasikiliza sala inayotoka kwenye moyo mnyofu, mnyenyekevu na mkweli. Hivyo basi tunapewa mwaliko kila mmoja twende kwa Mungu kama tulivyo, katika ukweli, katika unyenyekevu na katika unyofu. Tunaambiwa tukwepe kabisa kuwa na moyo wa kiburi na majivuno. Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, takumbuka katika somo la kwanza Yoshua bin Sira anatuambia na kudhamiria kuwa, na nukuu, kwa kuwa Bwana ndiye mhukumu, wala hakijali cheo cha mtu, hata mkubali yeyote juu ya maskini, naye ataisikiliza sala yake maskini aliyodhulumiwa, hata yadharau kamwe malalamiko ya yatima, wala ya mjane amwelezapo habari zake.
Yoshua bin Sira anatupa ujumbe na mwaliko kwa kila mmoja, kwa sababu kila mmoja wetu ni mnyonge kama vile yatima na mjane. Anatupa moyo, anatuambia tuwasiliane na Mungu kwa imani, matumaini na katika ukweli pasipo hofu wakati wowote ule. Huu ni mwaliko wa kusali vizuri mbele ya Mungu, kwani Mungu anasikiliza maombi ya watu. Usijali wewe ni nani. Fungua moyo wako na mdomo wako. Wasiliana na Mungu katika ukweli, katika unyenyekevu na unyofu, naye atakusikiliza kama Yoshua bin Sira anavyosema, anasikiliza maskini na anamsikiliza mjane na wote walio wanyonge. Ujumbe huu, ndugu mpendwa msikilizaji wa Catholic Moshi Online TV, unatuimarisha tuwe watu wa sala, tena wa sala katika ukweli na unyofu. Na katika somo hilo la kwanza, Yoshua bin Sira anatufundisha akisema, malalamiko yake aliyoonewa yatapata kukubaliwa na dua yake itafika hima mbinguni. Sala yake mnyenyekevu hupenya mawingu, wala haitaondoka hata aliye juu atakapoiangalia, akaamua kwa adili, akatekeleza hukumu. Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, Yoshua bin Sira anatuhakikishia kwamba Mwenyezi Mungu yu karibu na wote wamwitao kwa mioyo iliyopondeka, kwa unyofu na katika kweli. Yeye anasikiliza sala za wanyonge, wanyofu, wenye shida, na yote yule hata angekuwa tajiri wa kutupa, anayekwenda kwake katika unyenyekevu na moyo mnyofu. Yeye habagui. Sasa swali zuri ujiulize, wewe unamwendeaje katika sala? Nijiulize na mimi pia, je, naendaje kwa Mungu wangu? Naenda kwa kiburi, majivuno na kwa kujigamba, ama naenda kwake kwa unyenyekevu nikitambua kwamba mimi ni kiumbe? Yesu pale katika hotuba yake ya mlimani alisema, heri walio maskini wa roho, kwani ufalme wa mbinguni ni wao. Maskini wa roho ni kila mmoja wetu ambaye anatambua kwamba anamhitaji Mungu, na hivyo kama unamhitaji Mungu, umwendee kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa unyofu. Mpendwa msikilizaji ama mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, Injili ya leo tunapomsikia huyu Mfarisayo anaenda hekaluni kusali, yeye anamwambia Mungu mambo yake yote mema anayoyatenda. Anamwambia kwamba anasali, anafunga mara tatu, analipa zaka na anashika amri zote na mengine mengi. Huyu Farisayo ni kama anamdai Mungu ampongeze na amstajabie. Yesu anatumia mfano huu wa Farisayo kutuonya dhidi ya kujivuna na kujitutumua au kujisifia kwa matendo yetu. Farisayo anajisifia kwa matendo yake, anajitutumua, anajiona ni bora, anajiona hamuhitaji Mungu. Mungu ampongeze. Tabia hii si nzuri. Tabia hii ni ya yule mwovu Shetani. Ndiyo maana Yesu anatuasa tusifanane na huyu Farisayo. Yesu kwa upendo anatuasa dhidi ya kuwa na majivuno na kiburi. Pendwa msikilizaji, mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, vilema hivi, majivuno na kiburi, ni vilema vibaya ambavyo husababisha ubinafsi, uchoyo na maanguko. Kamwe majivuno na neema havijaweza kukaa mahali pamoja.
Majivuno na neema vinakuwa kama vile moshi na pua. Palipo na moshi, pua zitamsababisha anaye aliye katika eneo hilo apige chafya. Ndugu msikilizaji, kamwe usijitutumue au kujivunia ulivyo, kujivunia ukoo wako, kabila lako au mahali ulipozaliwa. Unajua, ni kawaida ya mwenye majivuno kujiweka mbali na wengine kwa mawazo na hisia. Watu wengine wanadharauliwa na huyu ambaye ana majivuno, na majivuno vile vile yanakuwa na pacha wake kiburi. Mtu wa namna hiyo anaona wengine hawafai, anaona kasoro mbalimbali zao, anawatuhumu kwa mambo hata ambayo hawana wala hawajafanya. Huyu Farisayo tunaona alivyomchukulia yule mtoza ushuru, anamhukumu na ni kama anamshtaki kwa Mungu. Zile aya mbili za hiyo sura 18, aya 11 na 12 zinasomeka hivi: Ee Mungu, ninakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Haya maneno ya Farisayo yanauzi na kukera. Anajisikia kuwa mwema na mtu wa fadhila. Anamhukumu huyu mwingine na anamhukumu kwa makosa, kwa dhambi ambazo huyu maskini mtoza ushuru hajazifanya. Na huku ni kukosa mapendo. Majivuno na kiburi huondoa mapendo. Na sisi tumefundishwa na Yesu kwamba tupendane. Alituasa akituambia kwamba mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Kumbe tukizingatia upendo tutashinda hii nafsi ya kifarisayo ya kujitutumua na kujivuna. Huenda ndugu mtazamaji, unajiuliza sala ya Farisayo ilikuwa na tatizo gani au baya gani? Kwa nini Yesu anasema kwamba ile ya mtoza ushuru ndio ilipokelewa? Kwa kweli huyu Farisayo hakukosea katika kumshukuru Mungu kwa mema aliyomjalia na hivyo kuhesabu matendo yake mema aliyotenda. Ukweli unaodhihirika ni alikosea pale alipomhukumu mwanadamu mwenzake, yaani mtoza ushuru. Alikosea kwa kufanya sala yake kwa zoezi la kujigamba, la kujivuna, la kujitangaza kuwa yeye ni mtakatifu anayeishi, mtakatifu anayetembea, na kukebehi maisha na matendo ya wale aliowafikiria kuwa hawana maana wala mema yao hayana nguvu yoyote. Hapa huyu Farisayo alina hukumu, anakosa upendo. Ndugu mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, mara ngapi wewe pengine unafanana na huyu Farisayo? Mara ngapi unakwenda kanisani wakati wa mahubiri unamsikiliza padre ama yule mhubiri, na badala yake unaanza kumchambua ama kuchambua yale anayoyasema. Nasema haya hayana maana, haya yamepitwa na wakati. Neno la Mungu halipitwi na wakati. Ama mara ngapi unapokuwa katika sala binafsi, badala ya kuwa unasali, unaweka mbele ya muumba wako yale ambayo ni ya msingi yanayotoka katika moyo wako. Badala yake muda wote, dakika 5 au zaidi, unakuwa unawafikiria wengine, unakuwa pasipokuwa na hata mtu ambaye yuko karibu naye, unawateta wengine kwa zile fikra zako, Unawahukumu wengine? Unawatakia wengine mabaya? Je, mara ngapi katika sala unajitakatifuza na kujiona wewe ni bora kuliko wengine? Acha kuingia katika sala ukiwa na majivuno na kiburi. Kumbuka Yesu anakupenda. Yesu anakusikiliza. Kwa hivyo nenda kwake kwa unyenyekevu kama yule mtoza ushuru. Jitambue kwamba wewe ni nani. Wewe ni mhitaji siku zote. Mungu ndiye mpaji wa mema yote, ndiye mpaji wa neema, ndiye ambaye atakufadhili, atakuongezea na hata yale mengine ambayo unashindwa kuyaomba. Lakini sharti uende ukiwa na unyenyekevu na ukijua kwamba unaomba nini. Kumbuka mpendwa, Yesu anakupenda upeo. Na ndio maana kwa mfano huu wa Farisayo na mtoza ushuru, anakupa angalisho, anakupa takatazo. Kamwe usiwe Farisayo katika sala na matendo. Kamwe usisali kujionyesha. Wako ambao wanakwenda kwenye jumuiya ama kanisani, si kwa sababu anaenda kusali, bali kusudi aonekane kwamba yeye ni mtu wa sala, kusudi aonekane kwamba hajakosa kanisani wala kwenye jumuiya, lakini yuko mbali na zoezi linalofanyika wakati wenzake wanaposali. Yeye mawazo yake yako mbali, yako kwenye kazi zake, yako kwenye biashara, yako kwenye mipango yake mbalimbali. Sasa hapo nawe huna tofauti na Farisayo katika Injili. Wapendwa watazamaji wa Catholic Moshi Online TV, tukumbuke kwamba kuna sala namna mbili zinazopata kibali machoni pa Mungu. Kwanza ni sala ya wale wanaomtumikia Mungu kwa unyenyekevu, kwa upendo na unyefu, wanaojitambua kwao kwamba wao ni viumbe na hivyo daima wanamhitaji Mungu. Ni wale wanaowasiliana na Mungu katika unyofu na ukweli wa roho, wale ambao wanapozungumza na Mungu wanamueleza shukrani zao, wanamweka mbele yake maombi yao, wanaweka mbele yake sifa wanazotaka kumpa, na pia wanakwenda wakiwa wanawaombea na kuwatakia wengine mema. Aina ya pili ni sala ya wale walio wanyenyekevu na wenye moyo safi, ambao maisha yao yote wanamtegemea Mungu, wanaishi mithili ya wale watakatifu walioishi maisha yao hapa duniani na wakaweza daima kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa jinsi walivyozama katika sala. Sala ya wale walio wanyenyekevu na wenye moyo safi itufanye tuweze kutafakari watakatifu ambao wameishi siku hizi si miaka katika karne hii, katika miaka 20 ambayo iliyopita, na ambao sasa wameshatangazwa watakatifu. Tafakari maisha ya Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili. Ona alivyokuwa na unyenyekevu, alivyojitahidi kudumu katika moyo safi. Yatafakari maisha ya Mtakatifu Teresia wa Kalkata, Mama Teresa wa Kalkata. Utaona katika maisha yao popote pale walipokuwa katika kanisa la kuabudia, kwa unyenyekevu wote walijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, kwa unyenyekevu wote waliwaombea wanadamu wote. Mama Teresa wa Kalkata katika unyenyekevu na kwa moyo safi na moyo wa utulivu aliwaombea maskini, aliwaombea masista wa shirika lake, aliwaombea viongozi mbalimbali, aliombea amani na mengine mengi. Hakujijali yeye, yeye alijali tu kuungana na Mungu. Hali kadhalika Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili ni vivyo hivyo. Na unapokuwa mtu wa sala, unakuwa ni mtu wa msamaha, Mtu uliye tayari kuhurumia, kwa sababu unajua kwamba Mungu daima anatuhurumia. Na ndio maana mtu wa sala, mtu mnyenyekevu asiye na majivuno au kiburi, ni yule anatambua heri wenye rehema, kwani nao watahurumiwa. Wapendwa watazamaji wa Catholic Moshi Online TV, hebu rudi tena utafakari. Farisayo anapokwenda hekaluni kusali, lakini hakuonyesha ishara yoyote ya kuwa anahitaji msaada wa Mungu au huruma yake, alikwenda kufanya nini? Alikwenda kujigamba, kujivuna. Alitaka Mwenyezi Mungu amsifu, lakini Mungu hamsifu mtu. Mungu anampa mtu utakatifu, na asingeweza kumfanya mtakatifu kwa sababu ameenda kujivuna mbele yake, ameenda kujionyesha yeye ana yote. Mtoza ushuru, tofauti na Farisayo, alipofika kule hekaluni alifanya yale aliyoyasema kwa imani kuu na unyenyekevu, akiwa anatambua na kukiri mapungufu yake, na hivyo akaomba huruma na msamaha wa Mungu. Na Yesu anatuambia Mungu alimsikiliza, akapokea sala yake na kumkirimu. Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi TV, je, we ndugu yangu, katika sala au unaposhiriki adhimisho la misa takatifu au ibada nyingine, unasali kama Farisayo ama kama mtoza ushuru? Unaingia kanisani kama Farisayo ama unaingia kanisani kama mtoza ushuru? Mpendwa, na kushauri leo hii unapoingia kanisani au katika sala, iwe ni binafsi, iwe ni chumbani mwako, iwe ni katika kanisa la kuabudia, ingia kama mtoza ushuru. Jinyenyekeshe, uwe na moyo mnyofu, jikabidhi kwake Yesu kama mtoza ushuru alivyojikabidhi. Muombe Yesu afute mapungufu yako, kwani hakuna asiye na mapungufu. Muombe akubariki, muombe akupe neema zake, muombe na yale mengine ambayo unahitaji, si kwa ajili ya nafsi yako tu, bali kwa ajili vile vile ya wengine. Wapendwa watazamaji wa Catholic Moshi TV, napenda kutokana na injili hii ya leo ya Farisayo na mtoza ushuru kwamba kuna mambo kadhaa ambayo ningependa tujifunze. Yako manne. La kwanza, wakati Mungu haridhii kabisa dhambi ya yoyote, huruma na msamaha wake ni kwa wadhambi wote isipokuwa wenye majivuno au kiburi. Wewe na mimi ni wadhambi. Ili tuweze kupata msamaha kwake Mwenyezi Mungu, tuondoe majivuno na kiburi, twende kwake kwa unyenyekevu, tuombe msamaha, naye atatusikiliza, atatusamehe, atatutakatifuza. Wewe na mimi tutambue kwamba unapokwenda kupokea sakramenti ya upatanisho au sakramenti ya kitubio, unachokifanya unafanya kama yule mtoza ushuru, yule asiyependa, asiyetambua tena umuhimu wa sakramenti ya upatanisho na anaidharau. Hicho ni kiburi na majivuno. Huyo ni Farisayo. Na kumbuke kwamba mwenye majivuno haoni sababu ya kukiri kosa au kuomba msamaha. Anajiambia, mimi wananifahamu, sihitaji lolote. Pili, ndugu zangu, tuwe macho dhidi ya kilema hiki kibaya, majivuno na kiburi. Vinapoota na kukua ndani ya mtu pasipo yeye kujifahamu, mtu huyo anakuwa kioja, anafanana na Mfarisayo, na yule Farisayo, anajigamba, anawadharau wengine, na katika dharau hizo hata na Mungu anamweka pembeni. Anajiona yeye anajitosheleza na Mungu amempenda kuliko wengine, kuliko maskini, kuliko wazee, kuliko wagonjwa, na hivyo Anabakia katika kujiridhisha kwamba yeye ni kila kitu, anajifanya kimungu. Wapendwa, vilema hivi, kiburi na majivuno, vinapotia mizizi ndani ya mtu, inakuwa vigumu sana kuving'oa, vinakuwa sehemu ya maisha yake. Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi TV, ninakusihi na ninakuombea, kamwe usiwe mtu mwenye kiburi na majivuno, usiwe Farisayo. Tatu, majivuno na kiburi huharibu na kufisha fadhila nyingine zote ambazo mtu angeweza kuwa nazo na kuharibu matendo mema ambayo pia mtu angeweza kuyafanya. Mtu mwenye majivuno na kiburi hujiona kwamba yeye amekamilika, hujiona kwamba hana sababu ya kuhangaika kuwapenda wengine, asipoteze muda wake. Anakuwa na marafiki zake au ndugu zake ni watu kama yeye, hajali mwanadamu mwingine, anajiona kwamba yeye anajitosheleza kwa kila kitu, anajiona kiakili, kiuchumi, kijamii, yeye ni yeye. Anafanana na mbuni ambaye akiwa mbugani huko, anaposikia kwamba labda kitu cha kuwakimbiza, badala ya kujificha ashinde, ananyanyua mkia wake ama wenyewe ya mkia, anakimbia na kila moja anamuona. Mwenye majivuno na kiburi, chunga usiwe mbuni. Nne, upendo wa kindugu kamwe hauwezi kukua katika moyo wa mtu mwenye majivuno na kiburi. Moyo wa kiburi na majivuno umejaa ubinafsi na huna nafasi kwa mtu mwingine. Farisayo hakuwa na nafasi ya kumfikiria hata yule mtoza ushuru hata amuombee, yeye alijiona ni yetu. Upendo wa kweli wa Mungu kamwe hauwezi kuwa ndani ya moyo wenye majivuno na kiburi. Na hata matendo mema ya kidini ayafanyayo mtu majivuno anayafanya kwa lengo la kujitukuza na wala sio kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wapendwa watazamaji wa Catholic Moshi Online TV, Injili yetu ya leo na lile somo la kwanza kutoka kitabu cha Yoshua bin Sira yanathibitisha kwamba aliye mnyenyekevu huyo ndiye anaweza kuwa mtakatifu. Hakuna mtakatifu ambaye yuko mbinguni ambaye hakuishi fadhila ya unyenyekevu, fadhila ya imani na upendo. Wapendwa watazamaji wa Catholic Moshi Online TV, matendo ya kidini yafanyayo mtu majivuno anayafanya kwa lengo la kujitukuza na wala sio kumtukuza Mungu. Na tunapoambiwa kwamba amri ile ya kwanza ya Mungu inatuambia mwabudu Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Majivuno na kiburi vinamfanya mtu ajione Mungu kama Mungu, na hivyo ye mwenyewe unakuta anajiabudu, anajifanya kama ndiye mkuu wa wakuu. Farisayo katika somo la Injili anathibitisha hilo. Badala ya kwenda kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, tulisikia aliyoyasema, yeye si kama wengine, anamlaumu mtoza ushuru. Alijivunia tu matendo yake mema na wala hana muda wa kumkumbuka Mungu wala kukumbuka mahitaji ya wengine. Wapendwa watazamaji wa Catholic Moshi TV, siku hii leo, Dominika hii, unapata funzo gani? Ningekuomba kila mmoja wetu na mimi pia kwamba nijitafakari katika mahusiano yangu na Mungu, hasa ninapokuwa katika sala. Je, mimi ni Farisayo ama mtoza ushuru? Ujitafakari nami nijitafakari. Ninapokuwa katika sala za familia, je, ninasali kama yule Farisayo ama kama mtoza ushuru?
au katika sala za jumuiya, na hasa hasa napokwenda kanisani siku za Dominika na wakati mwingine. Inasikitisha kwamba wengi wetu wa waamini tunapoingia kanisani siku kama hizo za ibada, tunapoteza muda kutazama mwingine amevaa nini, amejipaka marashi gani, amesukaje nywele, na huku pengine moyoni unasema sio nzuri kama za kwangu, na huku ibada inaendelea, usali, watu wanaimba, wewe unabaki kuwatazama, unabaki wahukumu wengine, unabaki pengine kuchukua ya kwenda kuwasengenya ama kuwasema wiki yote nzima. Haya yote ni majivuno na kiburi, kwa sababu umeingia pale ukijiona kwamba wewe ni bora kuliko wale wengine. Tumuombe basi Bwana wetu Yesu Kristo leo hii atufundishe, atupe neema, atujalie tuwe na unyenyekevu. Tuombe tukimwambia Bwana Yesu, tuepushe na utukinge kabisa na kilema cha majivuno na kiburi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, tunakuomba uendelee kutazama Catholic Moshi Online TV na kwa habari za uhakika na mafundisho yanayothibitishwa, na watakia wote Dominika njema na Mungu awabariki.
Moyo wangu ni Yesu.
Baba.